Aje tu, yani akisema anataka kukoa baridi tu.
Mimi ngoja nikwambie kwanza, mimi mchezo wa kuoana napenda. Hata mwanamume wangu nilimwambia. Mimi mahusiano yangu nilikuwa nayo nilimwambia, ukitaka kunioa tutaoana kwa mkataba. Na vile vile napenda tu ndoa. Umeelewa? Japokuwa sijawahi kuolewa. Lakini kama ikitokea ndoa naoana.
Mwanaume wa design gani unamhitaji wewe kwenye maisha?
Mimi kiukweli kwanza mwanamume ninaompenda, napenda mwanamume ambaye mkorofi. Mwanamume anagubu, mwanamume kisilani. Umeona, mwanamume mwenye timbili timbili, mwanamume mwenye ishtizai, mwanamume mwenye filnasel gadia shalba shalgadia. Umenielewa? Ndio napenda wanaume wa hivyo. Nikikwambia filnasel gadia shalba shalgadia unanielewa? Yaani napenda mwanamume mwenye fujo, mara kanikunguta. Yaani kama tukifanya mahusiano, tulikuwa tunafanya mapenzi, yaani nakwambia mara kaninyanyasa, kanikaba. Mara nakwambia sika nifanye hivi. Mimi ndio napenda mahusiano ya hivyo. Mwanamume lakini akiwa lezilezi mpole unioni. Baba mita 10.
Sababu gani?
Yaani siwezi, sababu mimi mwenyewe ni Mswahili. Yaani nikaenda mwanamume tunagombana, yeye kanyamaza kimya. Tukungutane, tuvunje, tujaze mtaa. Tudundane vizuri. Majirani wanyanyuke, wapangaji wainuke, ba mwenye nyumba tupe notice.
Du.
Sasa yeye mwenzangu atakuniambia mimi mwanamume nakwambia tumegombana, Masha jamani, wewe Masha mimi sitaki. Siwezi kuwa na mwanamume wa hivyo.
Du.
Wa nini? Mimi mwenzako hata bwana wangu ninavyokaa naye akisema yeye anaenda kukaa zake, oh Masha hapa anataka sisi tukakae Mbezi, mimi unaniona maisha yangu yote. Kijitonyama Mwananyamala ndo maisha yangu. Umenyelewa? Kwa sababu mimi ni Mswahili, napenda Swahili. Kukaa hata kwa siku moja kukosa kusikiza matarumbeta au kingoma au watu hawajapigana mtaani.
Haiwezekani.
Sasa mimi napenda ugomvi kama ya kuliko kula. Napenda kukungutana. Umenielewa? Tena haswa mtu anavyochukua mboga yangu. Mboga unajua?
Hapana.
Mboga yangu, mtu akichukua mboga yangu ndo namkunguta vipi? Yaani tutakungutana.
Kwenye mboga ndo nini sasa?
Bwana wangu namaanisha.
Oh, ah. Hilo ndo jina jipya.
Akinichukulia mboga mimi mboga, yani ugomvi wangu wote tutakungutana. Tutapasuana, makamasi tutanyonyana.
Du.
Umenyelewa? Tena mimi nitaondoka na pua.
Sawa.
Umenyelewa? Kwanza unajua hii alama nini? Hapa bwanangu nilimpiga mtu kichwa.
Du.
Umenyelewa? Nikapasuka mimi mwenyewe.
Sawa.
Huyo mtu kichwa chake kilikuwa kokoto.
Du.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kwamba mimi mwenzako mahusiano yangu ndio, yani mimi bwanangu mwenyewe anajua. Yaani kwanza bila agubu, kwanza mwanamume mwenyewe ninatembea naye ni anagubu. Kisilani muda wote.
Ni maarufu labda. Ni nani wewe?
Jina lake nimesahau lakini ni bwanangu.
Ah, we Masha unatutania sasa.
Kweli nimesahau jina lake.
Unamsahau jina bwanako.
Bwanake, yani bwanangu, bwanangu, bwanake, bwanangu.
Du. Anafanya maisha gani?
Yeye misha zake yani hata sisijui kwa sababu simfuatilii. Mimi nafuatilia maisha yangu, nafuatilia na mapenzi yake kwa sababu
Na unaishi naye? Kila mtu anaishi tofauti.
kila mtu anaishi kwake.
Kila mtu anaishi kwake. Na mara ngapi labda mkikutana ndo mnafanya mambo yenu?
Tunakaa mimi hapa tuna mara ngapi unauliza?